Assalamu alaikum ndugu watazamaji wa Ntamba TV online, Tabibu Ntamba na Mungu online. Mimi naongea hapa ni Tabibu Ntamba na Mungu nikizungumzia katika matatizo mbalimbali yanayowasumbua Tanzania. Leo nimekuja na kipindi au nimekuja na somo au darasa au matibabu yanayozungumzia ukosefu wa hamu ya tendo la ndoa katika sehemu mbili, upande wa wanaume na upande wa wanawake. Nikianza na upande wa mama zetu, kuna vitu ambavyo mara nyingi wanavitumia bila kujua madhara yake ni nini, kwa sababu nimefanya utafiti mwingi sana kuweza kujua ni kwa nini wanakuwa na matatizo mengi, hasa mabinti ambao wapo katika umri mdogo au kuanzia miaka 20 kwenda juu. Kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wanavitumia sana, naona kwa vishawishi au watu wengine kujaribu kuwaelekeza kwamba wewe ni mtoto wa kike, labda ushapita pita, sasa ili ufikie katika hali ya kujirudisha kuwa kama mama, lazima utumie vitu fulani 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 fulani, lakini mwisho wa siku vinaleta matatizo. Cha kwanza, kuna kitu kinaitwa shabu. Ukitaka kujua kama shabu ni mbaya, ichukue kidogo, weka mdomoni kwa muda dakika 2, afu uone mdomo unavyokuwa. Unaweza ukayatafuta mate yako wapi, kwa sababu ile kazi yake inakausha mpaka inapitiliza. Lakini mama zetu, dada zetu wanatumia kuzitumia kujiweka katika sehemu ambayo haiko salama. Mwisho wa siku inawaletea matatizo, kwa sababu atapata shida wakati atakapohitaji kuwa na mwenzie. Ina maana yeye ataona kwamba ni sawa kwa sababu yuko katika hali ile, lakini mwisho wa siku baada ya kuwa na kitu ambacho kiko sahihi anapata maumivu makali. Hatoweza kujua nini maana ya kile anachokifanya zaidi ya maumivu kwa kila siku, kwa sababu ametaka iwe hivyo. La pili, wanatumia sana ndimu. Ndimu hizi unakuta anakamua, anachukua ndimu, anajiwekea na nini, lakini hajui mwisho wake, madhara yake ni nini. Yawezekana ikaenda mwisho wa siku ikamharibu hata kizazi, akawa hawezi kupata tena kizazi, kwa sababu tayari vile virutubisho muhimu anaviua bila yeye mwenyewe kujua. Kwa hiyo mwisho wa siku akifikia muda labda ameacha, atakuta anakuambia mimi naweza nikashiriki, lakini sijui nini kinachoendelea. Lakini kwa sababu hajui, alijiathiri mwenyewe kipindi kile wakati anatumia vitu ambavyo vyenye havifai kutumia katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wakina mama, dada zetu, hebu jitahidini kwanza, jikubali kama ulivyo na jiamini, usilazimishe kutumia vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuletea matatizo, halafu yawezekana vikaja vikakuharibia maisha yako, ukakosa kuzaa, au pia vikakufanya ukajikuta ndoa yako inaharibika kwa sababu huwezi kujua nini maana ya ndoa, na itafika mwanaume atakugundua kwamba wewe pamoja upo na yeye, lakini haujui kile kitu chochote. Sasa hebu jiulize, mwisho wa siku utakuwa na ndoa? Kwa hiyo mimi nasema kwa upande wa kina mama wawe makini na iwe ni elimu tosha iwafikie, wasipende kutumia vitu ambavyo vinaweza baadaye vikawaletea madhara. Naomba ujumbe umfikie mwanamama kokote alipo duniani na Tanzania pia kwa ujumla. Pia nikirudi kwa upande wa kina baba, kuna vitu ambavyo mara nyingi vimekuwa vinatumiwa kipindi cha nyuma, kwamba mtu anaona ili mimi niwe katika hali nzuri na nini, wanaingia katika masuala ya kutumia kujichua, lakini hajui anavyotumia ile hali, mwisho wa siku inamletea matatizo, kwa sababu anatumia nguvu nyingi tofauti na swala la kawaida. Kitakachomtokea ina maana itakwenda ile mishipa inanywea inanywea inanywea, mwisho wa siku maumbile yake yanakuwa ni madogo, hataweza kuwa na hali akiwa na mwenzie kuwa katika hali ambayo alikuwa nayo mwanzo. Mwisho wa siku unajikuta unaanza kuhangaika kwa watu wa tiba asilia, na utakapokwenda nataka dawa nguvu za kiume, mtu atachukua dawa atakupa, kwa sababu hujampa maelezo nini kilichokutokea na kipi ulifanya. Mwisho wa siku unasema mimi nimetumia dawa nyingi lakini hazinisaidii. Lakini ujue kwamba wewe mwenyewe ushajiasili kwa yale uliokuwa unayafanya. Kwa hiyo huwezi baadaye ukaweza kufikiria kitu kingine, hata ukiwa katika hali hiyo unaona mimi sielewi na sijui, kwa sababu ushajiasili mwenyewe kwa kutumia masabuni au mafuta vyovyote utakavyokuwa umefanya, lakini tayari vinakuletea athari. Kwa hiyo naombeni pia kina baba, kina kaka wote, ili tujaribu hili jambo kuepukana nayo, tusijiletee ulemavu ambao hatukuzaliwa nao kutoka kwa wazazi wetu kwa sababu ya mambo ya duniani. Mimi nasema hilo ni darasa, ninaomba lizingatiwe kwa upande wa kina mama, pia kwa upande wa kina baba. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.